Habari kamili.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na serikali imewataka wakuu wa shule pamoja na walimu kuondoa vikwazo vya michango kwa wanafunzi wanaojiunga na masomo katika shule mbalimbali nchini. Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA ambaye amehitimu Novemba mwaka huu, Margaret Mashue, amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana. Na askari polisi watatu na raia mmoja wameuawa katika mapigano kati ya waandamanaji na polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Mwanaidi Suleiman. Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara ameagiza Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri Ardhini LATRA kuwachukulia hatua za kisheria wanaopandisha nauli kiholela kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Waitara ametoa maagizo hayo mara baada ya kufanya ziara katika kituo cha mabasi cha Magufuli kuangalia hali ya usafiri wa kwenda mikoani. Amesema kumekuwa na biashara ovu ya tiketi na kupandisha nauli kiholela msimu huu wa sikukuu, lakini pia ujanja ujanja kuandika nauli tofauti na aliyochajiwa abiria.
Evans, umetoa shilingi ngapi? 60. Imeandikwa ngapi? 5. Huyu alitoa shilingi 60,000 cash Evans, lakini kwenye tiketi yake imeandikwa shilingi 45,000. Arudishiwe shilingi 15,000, ni halali yake. Weka hapo. Aisha Bashiri, ulitoa shilingi ngapi?
Jana nimekata tiketi shilingi 60,000, nimeandikwa hapo 40.
Huyu ametoa shilingi 60,000, tiketi yake imeandikwa shilingi 43,000. Arudishiwe shilingi 17,000. Sawa sawa. Asipofanya hivyo, LATRA chukua hatua haraka. Ndio. Mambo ya leseni ipo kwenu. Sawa sawa. Shika tiketi hizi.
Singida. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu amewataka wakuu wa shule na walimu kuondoa vikwazo kwa wanafunzi wanaojiunga na masomo katika shule mbalimbali nchini. Waziri Ummy amesema hayo katika ziara yake aliyofanya katika shule ya msingi Mandewa mkoani Singida alipotembelea kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa. Amesema wanafunzi wengi nchini huwa wanashindwa kuanza masomo kwa wakati kutokana na vikwazo wanavyopata wakati wa kujiunga, ikiwemo michango na sare za shule.
Ambalo nataka kulisisitiza kwa walimu wakuu wa shule ambao wanasimamiwa na wakurugenzi, tusiweke vikwazo kwa watoto wetu kuanza shule Januari 2022. Kwa hiyo nimeelekeza mkague joining instruction za shule zetu. Wanataka michango ya kitu gani? Lazima tujiridhishe, kwa sababu madarasa tumejenga, madawati tumeweka, wazazi na walezi wanachangia kitu gani? Kwa hiyo mkuu, hilo kupitia afisa tawala wako wa mkoa ahakikishe anapitia joining instruction zote. Kama kuna mchango wowote tumeamua kuwachaji wazazi na walezi wamekubali, ni lazima upate kibali kutoka kwa watu wawili tu, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tukalisimamie hili.
Dar es Salaam. Watanzania wametakiwa kuwa wazalendo kwa kutumia bidhaa zenye ubora zinazozalishwa na wajasiriamali wazawa nchini ili kuinua uchumi wa taifa na ustawi wa wananchi wake. Mkurugenzi wa kampuni ya Matima Investment Bwana Matias Iman amebainisha hayo wakati akizungumza juu ya uwepo wa tamasha kubwa linalofahamika kama Made in Tanzania litakalokutanisha bidhaa za wajasiriamali mbalimbali katika viwanja vya Posta Dar es Salaam. Aidha, amesema lengo la tamasha hilo ni kusaidia wafanyabiashara wasio na uwezo wa kukodi fremu kwa ajili ya biashara kuuza bidhaa zake, ikiwa ni pamoja na kuthamini bidhaa mbalimbali zinazozalishwa nchini na wazawa.
Tamasha letu litafanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama kuanzia tarehe 31 mwezi wa 12 kwa Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2022 siku ya Jumapili usiku saa 6.
Kwa hiyo tamasha hili litakuwa linaanza kila siku asubuhi hadi usiku. Linasaidia sana Mtanzania yule wa chini asiyekuwa na uwezo wa kukodi frame na kuweka bidhaa zake, asiyekuwa na uwezo wa kulipia matangazo kwenye vyombo vya habari aweze kutangaza bidhaa yake, asiyekuwa na uwezo wa kutoka alipo kuzunguka kutafuta masoko, ila ana bidhaa zake nzuri anazo nyumbani, anaishia kuuzia marafiki na watu wa karibu.
Manyara. Jeshi la polisi mkoani Manyara linawashikilia katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Babati Philbert Mdaki pamoja na katibu wa jumuiya ya vijana UVCCM wa wilaya hiyo George Sanka kwa tuhuma za kumpiga askari polisi mateke na fimbo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kuwa tukio hilo limetokea Disemba 16 majira ya saa 11 jioni katika kijiji cha Kirudiki wilayani Babati. Kamanda Kuzaga amesema watuhumiwa hao walimshambulia Koplo Baraka wa kituo kidogo cha polisi Kirudiki kwa mateke na fimbo baada ya kufika kwenye mkusanyiko wa wananchi wa kijiji cha Kirudiki. Mtwara. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamo wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo ametoa muda wa miezi 6 kwa uongozi wa bandari ya Mtwara kufanyia marekebisho ya dosari za kimazingira zilizobainika. Jafo ametoa maelekezo hayo baada ya kufanya ziara ya kikazi katika bandari hiyo kwa ajili ya kufuata uzingatiaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004. Ameeleza uongozi wa bandari hiyo kuandaa eneo maalum lililokidhi vigezo vitakavyotumika kuhifadhi makaa ya mawe yanayosafirishwa baada ya kubaini yanahifadhiwa katika eneo lingine lisilokidhi vigezo. Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amewaagiza wakuu wote wa shule katika wilaya hiyo kuhakikisha wanasimamia vyema ujenzi wa madarasa kupitia fedha zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kiasi cha shilingi bilioni 5.1 kwa ajili ya ujenzi huo ili ukamilike kwa wakati. Ludigija amebainisha hayo kwenye ziara yake katika shule 4 ndani ya wilaya hiyo ambayo zinatekeleza ujenzi wa madarasa 255 ya wilaya nzima, huku akiwataka kuhakikisha ujenzi wa madarasa hayo unaenda sambamba na uwepo wa madawati. Kwa upande wake, meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto ameeleza kuwa sambamba na ujenzi wa madarasa hayo, mikakati ya jiji ni kujenga shule za ghorofa, huku takriban ya shule 8 zikiwa katika mpango huo. Morogoro. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA ambaye amehitimu Novemba mwaka huu, Margaret Mashue, amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana. Kaimu afisa mawasiliano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro Scholastica Nduga amethibitisha kupokea mwili wa mwanafunzi huyo. Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro Ralph Mela amebainisha kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa shingo ya binti huyo kuvutwa, jambo ambalo huenda likawa limepelekea kifo chake. Aidha, Meela amesema wamepata taarifa ya kupotea kwa mwanafunzi huyo tarehe 14 Novemba na kisha kupatikana akiwa amekufa tarehe 18 katika mashamba ya chuo hicho, ambapo kufuatia tukio hilo mpenzi wa mwanafunzi huyo amekamatwa kwa upelelezi zaidi. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Harare. Shehena ya tano ya msaada wa chanjo ya COVID-19 kutoka kampuni ya Sinovac ya China imewasili Harare, mji mkuu wa Zimbabwe. Makamu wa rais ambaye pia ni waziri wa afya wa Zimbabwe Constantino Chiwenga amepokea chanjo hizo kwenye uwanja wa ndege kwa niaba ya serikali ya Zimbabwe. Bwana Chiwenga ameishukuru China kwa kutoa msaada wa uungaji mkono wa pande mbalimbali kwa Zimbabwe katika kupambana na COVID-19. Kinshasa. Askari polisi watatu na raia mmoja wameuawa katika mapigano kati ya waandamanaji na polisi yaliyotokea kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kituo cha redio Okapi kinachoungwa mkono na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini DRC kimesema mvutano umekuwa ukiongezeka kufuatia shambulizi lililotokea Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini siku ya Jumatatu, kutokana na kuongezeka kwa uhalifu kwenye kanda hiyo na tishio la uwepo wa polisi wa Rwanda nchini DRC. Polisi katika mkoa wa Kivu Kaskazini wamethibitisha vifo hivyo na kuongeza kuwa askari polisi wamepelekwa kwenye eneo hilo kusaidia kudhibiti hali ya usalama kufuatia uwepo wa maandamano makubwa ya vijana. Abuja. Kamishna wa mambo ya usalama ndani katika jimbo la Kaduna nchini Nigeria, Bwana Samuel Aruwan amesema idadi ya vifo kutokana na mashambulizi yaliyotokea mwishoni mwa wiki Katika vijiji vya jimbo hilo imeongezeka na kufikia 40 baada ya miili miwili zaidi kupatikana. Bwana Aruwan amesema vijiji vya Kauran Fawa, Marke na Rihea katika eneo la Giwa vilishambuliwa na watu wenye silaha kati ya Jumamosi usiku na Jumapili asubuhi. Mashambulizi ya silaha yamekuwa tishio kubwa la usalama katika mikoa ya kaskazini na katikati mwa Nigeria na kusababisha vifo na utekaji nyara. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari ungana nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Mimi ni Mwanaidi Suleiman.